Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Vyama vya siasa Zanzibar vimesema mabadiliko ya tozo mpya ya ada ya usafi yaliyofanywa na kampuni ya Vigors Clean inayomilikiwa na mfanyabiashara Taufiki Salum Turki yana madhara makubwa kwa maendeleo ya sekta ya biashara na utalii Zanzibar. Hayo yameelezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Wananchi CUF na chama cha ACT Wazalendo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kampuni ya usafi Vigors Clean kupandisha ada ya usafi kutoka shilingi 50,000 mpaka 500,000 kwa mwezi katika hoteli na migahawa visiwani Zanzibar. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Catherine Peter Nao amesema mabadiliko hayo yanahitaji kuangaliwa upya kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar na maendeleo ya sekta ya biashara na utalii kabla ya kuanza kutumika Julai mwaka huu.
Sasa na mimi nimeiona barua hiyo iliyotoka kwenye hiyo kampuni ya ukusanyaji taka na nikaipitia kupitia kwenye mitandao, maana ndiko tunakopata habari mapema kwenye mitandao, na nikaona tena kwenye mitandao mkurugenzi wa manispaa akikanusha barua hiyo ambayo imetolewa na hiyo kampuni ya kutoa usafi au huduma ya usafi, akikanusha kwamba yeye hatambui na hajakaa na wadau hao wakapitisha jambo hili. Kwa hiyo mpaka hapo sisi Chama cha Mapinduzi tunaipongeza manispaa, kwa uharaka wa kuchukua jambo hili na kulifanyia kazi. Ni jambo ambalo limeleta taharuki kwa wafanyabiashara. Wamewaondolea, wamewawekea adha, yani wamewafanya wafanya biashara tangu juzi wasiwe na hamu hata ya kufanya biashara. Kwa hiyo wasipofanya biashara, kodi hii tutaipata wapi? Shughuli za serikali zitafanywaje? Hapana, hili ni la kwao, na kwa kweli amesema, tumemsikia, lakini tunataka azidi kupaza sauti kwamba hili ni la kwao na haliko kwenye sheria yoyote. Hatujafikia huko Zanzibar kukusanya kodi kwa 500,000 kwa mwezi, hatujafikia huko. Kwa hiyo nampongeza mkurugenzi kwa hatua hii aliyochukua ya uharaka kabisa, na naomba wafanyabiashara msipanic, mtulie, muendelee kufanya biashara kwa amani kabisa, kwa mapenzi kabisa, msio na taharuki yoyote. Hili jambo haliwezekani, na sisi kama Chama cha Mapinduzi hatutokubali jambo hili, tufikie huko wanakotufikisha wenzetu. Si awamu hii kabisa, hawana nafasi tena hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uenezi na habari wa chama cha ACT Wazalendo Salum Dimani Abdallah amesema wameshtushwa na mabadiliko makubwa ya ada ya usafi baada ya migahawa kutakiwa kulipa shilingi 500,000 badala ya 50,000 wakati hoteli zikitakiwa kulipa shilingi 1.5 milioni kwa mwezi.
Hizi katika visiwa vya Zanzibar, wengi ajira zao ni ndogo mno sana, na wale ambao wanaanzisha ajira huwa na mitaji midogo midogo, hawa ni mitaji mikubwa, kwa sababu hali ya nchi haiwapi fursa. Hakuna maeneo kama anaweza kukopa na kupata mitaji mikubwa au kupata misaada mbalimbali ya kuweza kufanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo hao wanaokuanzisha haya hoteli ambazo zipo kwa misingi ya uwezo wao, inapokuja ada kubwa katika suala zima la masala kama ya taka, ni kuweza kuwavunja nguvu na kuweza kuhakikisha kama ile mitaji yao walionayo basi inazidi kurudi chini, na wale watu wawili watatu ambao wameajiriwa ili kuweza kupata kipato na kuweza kuanguka. Ili suala ambalo linalozungumzwa sasa, kama hoteli zitapaswa kulipa kutoka shilingi 50,000 za taka kwa mwaka hadi kufikia kwa mwezi hadi kufikia shilingi 500,000 ni kiwango kikubwa mno sana. Panapaswa Baraza la Manispaa la Zanzibar, ambao wao ndio wenye kusimamia masala usafi, Wanapokaa na makampuni ambayo wameyapa uwakala kufanya hizo kazi, basi panapaswa sheria ambazo zipo, taratibu zipo, zinaweza kufuatwa na kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha mwananchi mzalendo anapata unafuu. Usafi ni kitu cha mwanzo. ACT Wazalendo tuko mbele katika kuona usafi wa mazingira na usafi wa kila pahala, lakini vile vile tunapaswa kuwasemea watu wanyonge kabisa, ambao hawa ndio walioanzisha biashara hizo hizo ndogo, biashara ambazo zina kodi mbalimbali ambazo serikali inachukua juu yao. Si suala la taka tu, umeme, kodi za leseni, kodi. Kwa hivyo unamuona ule mfanya biashara amekuwa amebanwa katika maeneo mengi kabisa, na matokeo yake anapokuja kupata sasa ongezeko kubwa juu ya usafishaji wa taka. Hili ni swala tunaomba sana kabisa wanahusika baraza la manispaa waweze kukaa chini na kulijadili kwa kina na kuhakikisha wanawaendeleza wafanya biashara, isiwe ni sababu mojawapo ya kuhakikisha biashara zinafungwa. Zanzibar inahitaji kuwa na biashara. Zanzibar hakuna ajira, watu wanajiajiri wenyewe kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hivyo wale wanaoamua kujiajiri, basi patoke msukumo wa kuweza kuwasaidia angalau zile ajira zao na ambazo na wao wanasaidia wengine kuwa katika ajira, wanafanikisha katika kuwatoa watu katika umaskini. ACT Wazalendo inasisitiza kabisa hizi kodi mpya kwa wafanya biashara au hoteli ndogo ndogo zilizowekwa juu ya uzoaji wa taka, basi zinapaswa kujadiliwa upya kwa pamoja ili ziwape fursa na nafasi ya kufanya biashara.
Ujumla hata na mimi nimesikia na kwa kweli halipendezi. Halipendezi kwa sababu unakuja kumkuta mtu ambaye alikuwa akitoa let's say tozo ya 50,000 kwa mwezi, ghafla anakuja kuambiwa sasa mwezi unaofuata atoe 500,000 badala ya 50. Yani ni ongezeko kubwa sana la ajabu, wala hakuna mantiki. Manake unapoongeza kitu huwezi, unaposema unaongeza kitu sasa unaongeza kitu, kuongeza manake ni unaweza ukaenda mpaka asilimia chini ya 100%, lakini ukizidi 100% hapo huongezi tena kitu. Sasa hilo ongezeko hilo ni ongezeko la ajabu. Hata hivyo, katika ufuatiliaji wangu na mimi pia nimeona clip ambayo kidogo inakwenda kinyume na maelezo au barua ya huyu wakala anayekushanya kodi za usafi. Klipu hii nimemwona mkurugenzi wa manispaa akikanusha kwa aina kwamba yeye mwenyewe amestaajabishwa kwa sababu hawakukubaliana, hivyo sivyo walivyokubaliana. Sasa yeye mwenyewe mkurugenzi anasema anashangazwa ghafla kuja kukuta kwamba huo utaratibu umegeukwa. Wakala sasa anataka apatiwe tozo ya 500,000. Makushanyo ya taka yanafanywa na baraza la manispaa, endapo ikiona pana haja labda pengine ya kuteua wakala linafanya hivyo kwa mujibu wa taratibu, lakini msimamizi mkuu ni baraza la manispaa. Sasa mimi ushauri wangu au maoni yangu ni kwamba hawa wenye mahoteli ambao wamepelekewa barua hizi za mawakala wa kukushanya taka, hizi barua wangezipuuza kwa sababu mkurugenzi au baraza la manispaa wao wenyewe hawako pamoja na hilo. Wanasema hawakushirikishwa, kama wao ndio wasimamiaji wakuu wa hilo swala, wakati hawajashirikishwa ni wakala tu ameamua kwa sababu anazozijua yeye kuongeza hiyo tozo kiasi hicho, basi mradi hawakushirikisha manispaa. Na kama mkurugenzi alivyosema, mimi nahisi wafanyabiashara wala wasipaniki, ni kuzipuuza tu Wakaendelea na utaratibu wa kawaida, wakasubiri maelekezo zaidi kutoka Baraza la Manispaa.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mabadiliko ya tozo hizo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wawekezaji Sekta ya Utalii Zanzibar ZATI, Rahim Balo, amesema haikuwa mwafaka kufanyika mabadiliko ya tozo za usafi bila ya kuwashirikisha wadau katika sekta ya biashara na utalii.
Na tunahisi maoni yetu ni kwamba kabla maamuzi kama haya kuchukuliwa, hawa watoa huduma ilikuwa watushirikishe sisi wadau wa sekta zinazohusika na wazishirikishe na mamlaka husika ili tuweze basically kupata maamuzi ya pamoja bila kuwa kitu cha kushurutisha basically. Wito wetu sisi basically ni waje ZATI tujiunge pamoja, kwa sababu hili jambo ni letu sote, na sometimes hata kwa serikali inakuwa vigumu kuweza kudeal na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo kama utajishughulisha au utajiunga na chama husika kwa mujibu wa biashara yako, tunakuwa na sauti moja, tunaweza kuzishirikisha mamlaka zote kwenye meza moja na tukaweza kujadili hili jambo kwa umoja zaidi kuliko ambapo tunaendelea kufanya.
Mabadiliko ya ada ya usafi ambayo yamefanywa na kampuni ya Vigor Clean yamezua mjadala mkubwa baada ya mkurugenzi wa Baraza la Manispaa mjini kueleza kuwa yamefanyika kinyume na sheria na kanuni. Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.